Tumekuwa na mafunzo ya siku tatu, na mafunzo haya yaliwahusu wakuu wa idara na vitengo pamoja na waratibu wanaosimamia masuala haya ya viashiria hatarishi katika wizara. Na mafunzo haya yamekuwa na manufaa makubwa kwa washiriki wote waliohudhuria katika mafunzo haya. Kwa namna ya pekee nitoe shukurani kwa viongozi wetu wa wizara kwa kutoa ruhusa hii kwa washiriki ambao wamekuwa na mafunzo ya mfululizo wa siku tatu. Mafunzo haya yanatokana na maelekezo ya serikali kwa taasisi zote na wizara kuandaa daftari la viashiria hatarishi ambavyo vitasaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa namna hiyo, wizara sasa imepata wataalamu ambao wataenda kuandaa daftari hili, ambapo kila idara na kila kitengo kitaandaa vihatarishi ndani ya kitengo na ndani ya idara, na mwisho wa siku tutakuwa na daftari moja la wizara ambalo litakuwa ndio mwongozo sasa wa kutuongoza katika kutenda kazi zetu katika mwaka huu wa 24/25.
Naitwa Alphonce Muro, ni mkaguzi mkuu wa ndani wa wizara, na tulikuwa tunaendesha mafunzo ya usimamizi wa viashiria hatarishi ambapo nilishiriki kama mwezeshaji nikishirikiana na mwezeshaji mwingine ambaye anaitwa Emmanuel Johannes ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa kamati ya ukaguzi ya wizara. Lengo la mafunzo haya ni kutekeleza azma ya serikali kuhakikisha kwamba kila taasisi ikiwepo wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuwa na mfumo madhubuti wa kusimamia viashiria hatarishi vinavyoweza kuzuia wizara isifikie malengo yake.
Haya mafunzo kwa ujumla yamekuwa mazuri sana kwetu kwa sababu yametusaidia, tumeweza kujifunza namna ya kutambua viashiria vya vihatarishi ambavyo vinaweza vikajitokeza tunapokuwa kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo haya tumeweza kutambua viashiria ni vipi na namna gani tutakaporudi maofisini huko tuvifanyie kazi ili kuboresha utendaji kazi wetu.
Haya mafunzo historia yake ni kutekeleza mwongozo wa serikali wa usimamizi wa viashiria uliofanyika, marekebisho ambayo yamefanyika katika mwaka wa fedha 2022/23 na kuanza kutumika Julai mwaka 2023.